Huwa kile inapofika siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunakuwa tunahitimisha ama tunakamilisha simulizi za ndugu zetu ambazo huwa wanatufikishia hapa 87.5 Kili FM. Lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Leo imekuwa ni tofauti kwa sababu siku ya leo tutaendelea na tuna siku ambayo moja ile ambayo ilitokea changamoto kidogo, sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu, kwa hiyo tumerudia siku ya jana. Kwa hiyo leo tutasonga mbele, nafasi ambayo ilipaswa kuwa jana inabidi leo tusonge mbele sasa. Alafu siku ya Jumatatu Mungu akitupa neema na kibali, basi tutafika hapa kwa ajili ya kuhitimisha na kutamatisha simulizi ya dada yetu anaitwa Nasma. Maoni ni mengi sana. Oh, maoni ni mengi kweli kweli. Asante kwa ambaye umepata nafasi ya kumtazama Nasma kupitia pale Instagram. Asante sana. Na mimi unaposikia na ukitazama picha huwa inakupa darasa zaidi kumsikiliza mtu ambaye unamfahamu, mtu ambaye umemuona, na zaidi sana anavyojieleza hapa, kuna kitu unazidi kukipata. Taswira ya kila mtu anatazama vile anavyoona yeye. Pengine anamuona Nasma ni mbaya sana, anamuona Nasma ni mtu namna fulani, lakini kumbuka haya ni maisha ambayo mtu anayazungumza aliyoyapitia, lakini pia hatujajua mwisho wake ni upi. Ndio, leo ni siku njema ya Ijumaa, nikukaribishe karibu sana tuweze kufahamu mwisho wa Nasma utakuwaje. Nini Nasma anatamani kutueleza. Naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Maoni ni mengi sana. Asante kwa ambaye umechagua kuisikiliza Kili FM. Asante kwa ambaye pia umetumia bando lako, yes, kutumia simu yako ukaingia Instagram ukanifuatilia kwa jina la MC Kijumbe Brand. Hapo wengi sana nimewaona na maoni yenu nimeyaona wengi sana. Nipe nafasi siku ya Jumatatu nipate kusoma maoni yako ambayo umetoa maoni yako baada ya kumtazama Nasma. Wewe ambaye ni mara ya kwanza basi unafuatilia leo, na kukumbusha unaweza nawe pia kuungana na mamia ya watu, yes, ambao wamepata nafasi ya kumtazama Nasma pale mjini Instagram. Unaweza kuingia sasa hivi Instagram ukaandika neno MC Kijumbe Brand, usiache nafasi ukiandika hivyo na utanifollow hapo na utamuona Nasma. Nasma leo hii ana yapi ya kutueleza? Siku ya jana tumekuwa masemo ambapo Nasma ametuambia amefika hatua ambayo sasa anaelezwa kazi yake ile ameiacha, na mtu anamwambia kwamba kazi hii ni kazi inayolipa. Nasema nimegundua sio biashara nzuri, ni biashara haramu. Ndio nasema inaniumiza sana, inanitesa moyo wangu sana. Kitu ambacho nina kwenda kufanya ama kitu ambacho naambiwa nikifanye, kitu ambacho naambiwa nikitende, naona ni kitu ambacho kinaniumiza, siwezi. Nasema mtu akaniambia utake usitake lazima utafanya. Nasema nikamwambia, ina maana kumbe nyakati zote ulivyokuwa unaniambia unanipenda, ulivyokuwa unaniambia tuko pamoja, mapenzi moto moto, kumbe ulikuwa una ajenda yako, kumbe ni kazi. Nasema yasikie na kueleza. Huyo mtu akaniambia kitu, akaniambia ni kazi kama wewe ambavyo ulivyokuwa upo kazini na mimi nilikuwa nipo kazini. Una hofu kuhusu mtoto? Mtoto ni riziki tu. Yaani au nao wengi sana. Kazi ziende, kikubwa kazi za watu ziende, lakini utapata pesa nyingi sana. Wengi wanapoingia huwa wanalalamika sana, wanaumia, lakini mwisho wenyewe wanakuja kuwa ni walimu. Wanakuja kuwa ni walimu wenyewe, kwa namna ambavyo unakuta wanajikwatua, kwa namna ambavyo wanakuja kuwa na maisha. Hii ni kazi ambayo itakupa maisha kabisa. Nasema nilimwambia kitu mtu, nikamwambia niko radhi nirudishe kila kitu chako, hata gari yako kifahari nzuri, naomba nirudishe, uniachie amani yangu, nibaki na mume wangu.
Nasema mtu alicheka sana, akasema hizi ni lugha za watu ambao waoga, na lazima uwe muoga, ni kawaida, nishazoea sentensi kama hizi, kwa hiyo hazinipi mimi shida. Nachojua ni kuku mgeni, mambo ni mengi sana, taratibu utafahamu vingi. Tafakari, safari ipo mbioni. Namna ya kufanya, namna ya kusema kwa mume wako, hilo nimeliacha kwako. Nasma anasema ghafla nilionekana sio mtu mwenye taswira nzuri, yani muonekano wangu nilisikia kuchoka sana. Nakumbuka mume wangu alipopata nafasi ya kusema na mimi, akaniambia kitu, akaniambia wewe ni mke wangu Nasma, naona kabisa haupo sawa. Haupo sawa kwa namna ya kwamba unakosa raha sana. Nasema unajua hapa tunaongea sasa ni mke na mume. Mume wangu anazungumza vitu nasikia vinaniuma sana. Nikamwambia ni kweli, lakini unajua tangu nimeacha kazi sina amani, sina furaha. Nasema mume wangu akaniambia kitu, akaniambia unajua dunia ni mzunguko sana. Hebu niambie ni nini ambacho kinakusonga? Ni nini ambacho kinakupa changamoto? Kazi lakini si umeacha mwenyewe. Ulipojipa nafasi ukasema uhitaji kufanya kazi, uliacha kazi mwenyewe. Mke wangu Nasma, unataka kuniambia nini? Nasma anasema nilimwambia mume wangu kitu, nikamwambia natamani uniruhusu kitu kimoja. Kuna sehemu kuna kazi naomba nikaifanye, alafu nitarudi. Ndio haya anatueleza rafiki anaitwa Nasma katika safari. Nasma anasema kweli safari ikapangika, mume wangu ana mashaka sana, lakini pia akaniambia neno moja, bado familia inakuhitaji, bado tunakutegemea na siwezi kukunyima uhuru wa kufanya kazi, wewe ni mke wangu. Lakini unashtua, kazi gani? Lakini mwisho wa siku mume wangu aliridhia tu, akawa na tabasamu, akawa na furaha. Nikaamini utoshelevu wa furaha ya mume wangu, basi wacha niendelee kumfanya mume wangu mjinga. Ndio, najiaminisha hivyo kwamba mume wangu hajui chochote na mume wangu ni mjinga tu. Yes. Anasema nafsi yangu ina majuto ya kutosha, najuta sana. Lakini naanzaje? Yaani naanzaje kukaa na mume wangu kumwambia kwamba ninafanya nini? Na lazima nimwanzie mwanzo. Huyo mtu nilikutana naye wapi? Kwa nini nimefikia hapa? Na kumbuka kuna mtoto. Mtoto ni wa kwake pia huyu mwanaume, lakini mume wangu mapenzi yapo kwa mtoto kama wa kwake. Naamini mimi hajui chochote kuhusu hata mtoto pia. Ndio. Anasema safari ikapangika. Mimi na huyu rafiki, mimi na huyu mwanaume, mimi na huyu sasa ambaye naona ndio mpenzi wangu, furaha ya moyo wangu, lakini sasa hivi imegeuka ni huzuni, machozi, majuto. Hana lolote kumbe. Kumbe ni mfanyabiashara. Pesa alizonazo kunirubuni, kunipenda na vitu alivyokuwa ananipa, kumbe ni tekniki za kuniingiza kwenye chama chao, kwenye biashara zao. Ndio anasema yesikia anakueleza binti mwenzangu, mwanamke ambaye upo katika ndoa yako. Kila mtu anayekufuata sio kwamba ni kweli anamaanisha anakupenda, na sio kwamba anamaanisha kukuharibia kwenye ndoa yako. Mwingine ana biashara yake, ana kitu ambacho amekitarget. Wote amini amekufuata kwako, amekutamani kimapenzi, kumbe yeye anakutamani kibiashara, kwa mfumo wa biashara yake anahitaji mtu wa aina yako. Anakuharibia mambo yako. Anasema nisikilize tu ili nikusaidie wewe ambaye Upo kwenye mtihani mzito, huko mbioni kuisaliti ndoa yako. Nasema yasikia haya kwangu. Nasema basi mimi nikatoka na huyu rafiki. Ukiniambia kila kitu kimeandaliwa, nitakwambia ndio. Naenda wapi? Sijui. Yaani sijui. Hivyo vitisho ambavyo navipata. Hata ingekuwa ni wewe, huwezi kuacha kwenda. Nasema huyu mtu ananiambia, yani wewe tayari ni wa kwetu. Na hii ni semina, yani ndio semina ya kikwao, yani kwamba hapa naenda kupewa training, yani namna ya kupiga hizi kazi. Haya madil, yes. Nasema kweli tukasafiri. Sasa mimi wakati tunajiandaa na safari hapa, namwambia ni wapi tunaenda. Akanambia wewe tulia. Mwisho nasema najiandaa na safari hapa, tuko sasa airport, na maana tunajiandaa kusafiri, ndo akanieleza ni wapi tunaenda. Nikamwambia tunasafiri tu wenyewe wawili, akaniambia ndio. Nasema liko taifa ambalo tunaelekea huku, si vyema sana kulitaja. Nasema lakini tukaondoka. Sasa mimi sio mshamba sana kwenye mambo haya ya kusafiri nje, kwa sababu kazi nilikuwa naifanya sio kazi ndogo. Lakini sasa kwenye hili taifa ambalo tunaelekea ndo sijawahi kufika. Kwa nasema tukafika, na waliotupokea ni miongoni mwa watu ambao nilionana nao hotelini ile siku ambayo ndo naenda kukutanishwa nao. Kwa huku pia wapo, tumefika pamoja, umetupokea. Nasema huyu mtu ananiambia sasa unatakiwa uwe hivi hivi. Kazi yetu ni kazi ambayo hutakiwa ujue unakwenda. Yaani umejua kwa sababu tu, ila ujasiri ambao tunakutengenezea kitu kinachoitwa ujasiri, kutokuogopa. Yaani maana yake unakuwa tayari kwa lolote. Yes. Sasa umepata picha? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa huku utapata amani zaidi kwa sababu utajiona hauko mwenyewe. Nasema ni kweli. Nimefika huko. Yaani namna ambavyo wanawake wenzangu wanavovaa, namna ambavyo maisha yanavyopelekwa huku. Oh, nasema zaidi haya mazingira yalizidi kunibadilisha. Nasema huyu ndugu anasema sasa wewe ndio nitakaye kushangaa ambaye unafanya biashara ambayo huijui ina utamu gani, iko vipi. Ukiambiwa mzigo huu uko hivi, unaujua? Wewe ni mwanamke mrembo sana. Unaona kucha yako hiyo? Haya mambo lazima pia ujue kuyatumia. Nikamwambia kivipi? Akaniambia sasa wewe unakataa, lakini unajuaje kitu? Unajuaje biashara hii? Unaijuaje? Unajuaje haya mambo pasipo kujiweka sawa, pasipo kujua mambo yako vipi? Nasma anasema biashara nayoifanya nimeshaijua. Biashara nayoifanya naambiwa lazima na mimi pia nitumie. Lakini kwenye hili hawajanilazimisha sana. Ila ananiambia sasa unafanya kitu ambacho ukijui kuna aina zake kumbe hizi. Kwamba ukiambiwa mzigo fulani unaitwa jina fulani lazima ujue. Sio unaendaenda tu. Nasema nashtuka. Nasema nyakati zote napokutana na changamoto hizi namkumbuka mume wangu, sentence yake kwamba ananipenda sana. Nakumbuka kauli ya mdogo wangu ilikuwa ananiambia kwamba mume wangu ananipenda sana. Kwani nimekosa nini kwa mume wangu? Nasema nayakumbuka haya, nipo mbali sana na upeo wa familia yangu. Ndio, nawamisi sana. Tangu nimefika huku sijapata nafasi ya kuwasiliana na mume wangu, kwa sababu hawa watu mawasiliano yangu, kila kitu changu wamesema wanakishikilia wao kwanza. Wakati napata training wao wanaamini pengine nikitumia mawasiliano yangu pengine labda mimi bado nitakuwa ni mtu wa kuwachoma au nini. Kwa hiyo wao bado kuna namna ama kuna utaratibu wa haya mambo kumbe.
Kwa wakati huku niko kote siwezi kuwasiliana na watu wa kule kabisa. Ndio, utashangaa lakini ndio uhalisia. Napata maumivu makali sana. Nasma anasema lakini huyu mwenyeji wangu bado yuko na mimi kama mpenzi wangu sasa, lakini kama pia bosi wangu. Ananiambia usijali, tupo kwa muda mchache tu na utaanza kazi yako ya kwanza ukiwa huku. Nasema nikamwambia sawa. Nasema kweli haitakuwa sahihi sana kueleza namna ambavyo wao watu wanafanya, lakini nasema nilielekezwa kwa wao kama kwa utaratibu wao. Nasema baada ya kumaliza kwa muda kama wa wiki 3 wiki 2, nakumbuka sana namna ya kuvaa pia, namna ya kujiwekaweka katika namna ya ushawishi, vinguo vya ajabu ajabu tu. Yaani ni vinguo vya ajabu ajabu ambavyo sio vya kujistiri. Nasema hivyo ndivyo ambavyo ipo. Lakini haikutosha hapo, tukarudi sasa huku Tanzania. Nasema nimerudi siku ambayo nimerudi tu, nimesharudi huku Tanzania, lakini kuna sehemu ambayo tumefikia kwenye moja ya hoteli. Nasema hii siku tulipata vilevi sana. Kwa hiyo moja ya kinywaji changu nilichanganyiwa hili jambo. Nasema nililewa sana. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Nasema nilifanyiwa vitu vya ajabu sana na huyu bosi sana. Nasema nimepata ufahamu nakuta mambo yaliyofanyika sio mambo mazuri. Nasema nikamwambia kwa nini umenitendea hivi? Kwa nini umenifanyia unyama huu? Kwa sababu kazi hii, kwa nini unifanyia hivi? Ndio makubaliano yetu. Nasema mtu akaniambia kwani shida nini? Yaani mimi niache kuyafanya haya ili mwingine aende kuyafanya haya? Nimeona mimi ni kuwahi. Nasema nilisikia vibaya sana. Yaani ukatili wa tendo ambalo nimefanyiwa ni ukatili mbaya sana. Nasema mtu huyu aliniingilia kwa nguvu na niseme kama kunilawiti. Ndio. Nasema nilimwambia umenipa jambo ambalo nitakuchukia miaka yangu yote kabisa. Kwa nini umenifanyia unyama huo? Nasema lakini kwa sababu ya namna ambavyo nipo bado chini ya uangalizi wake, yani chini yake. Sasa hapa nina uwezo wa kuwasiliana na mtu. Lakini waliniambia jambo moja. Endapo utakapofanya chochote kibaya, mawasiliano yako sisi tunayaendesha sisi. Kwa hiyo usije ukategemea utafanya chochote kutuzunguka tusipate habari ama tusijue chochote. Nasema nitoka hapa kwa ajili ya kwenda kuisalimia familia yangu, lakini muda wote nawasiliana na mume wangu. Mume wangu ananiambia jambo moja: ni lini utaacha kuhangaika na hii dunia? Siku utakaoacha kuhangaika na hii dunia utakuwa umeshachelewa. Umekuwa ni mwanamke ambaye hueleweki tena. Yaani hueleweki. Kinachokuchanganya ni vitu vya mipito tu, mapito tu. Lakini utakapojielewa na kuitambua na kujiheshimu kama mwanamke, utakuwa umechelewa sana. Lakini wewe sio Nasma ambaye nakufahamu. Nasma anasema mimi kuna wakati najishtukia najiona ni kweli nimebadilika. Unajua mwanzo nilikuwa namuogopa mume wangu. Mwanzo nilikuwa ninaaga. Nasema sasa hivi sio kwamba Muogopa tena. Yaani ni mtu ambaye yani naweza nikatumia kilevi nisilewe kabisa. Yes, yani nikanywa pombe nisilewe. Lakini nimekuwa ni mtu ambaye na ujasiri uliopindukia. Nasema nilifanya hii kazi, nilifanya hii biashara na matokeo ni kweli, nilipata matokeo makubwa sana. Lakini nasema ni hatari sana. Yaani kwa upande wa mwanamke unatumika sana vibaya. Yasikie haya. Sasa hivi maradhi ni mengi, magonjwa ni mengi. Nasema lakini mimi kwa nyakati hizi hata kama niseme najilinda vipi, najikuta kuna mambo yashafanyika. Wengine ni mabosi zangu, wengine ni watu wa juu zaidi. Uchafu ni mwingi sana unafanyika. Yasikia anakueleza. Yaani unatumika, natumika vibaya mno. Nachoka sana. Nasema napita wiki, wiki mbili, sipo na familia yangu, sipo nyumbani, sijui kinachoendelea. Lakini kitu ambacho nasema nikasema sitakitumia ni haya mambo. Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa nakutana nao wananiambia kama hujaanza usitumie, kwa sababu huko mbele yatakuja kukupa shida. Utakuwa ni mtu mlevi wa haya mambo kabisa. Kwa hiyo kama hujaanza ni vizuri usianze. Nasema lakini huyu bosi nikajikuta sipo naye tena. Yaani huku huku nimepata mwingine, nimepata mshefa mwingine, tajiri hatari. Nasema nafanya vitu. Nakumbuka siku moja mamangu alinitafuta. Akaniambia wewe sio mtoto wangu tena. Yes, wewe sio mtoto wangu. Na kukataa kabisa kwa mambo ambayo unayafanya. Unatia aibu sana Nasma. Unaleta aibu. Mbona sijakulea hivi? Mbona unaniangusha mwanangu? Nasema mamangu alikuwa anaumia sana kwa maisha yangu ambayo nimeanza kuyaishi. Nasema unajua anaumia. Nasema anaumia kwa sababu inafika miezi miwili sasa hivi sipo nyumbani. Mume wangu amekuwa ni mvumilivu sana kwangu. Lakini nakumbuka ilifika siku akaniambia kitu. Akaniambia wewe ndo tunayekusikiliza humu ndani sasa hivi. Rudi siku unaotaka, fanya unachokitaka, lakini mimi siwezi kukaa chumba kimoja na wewe. Nasema mume wangu aliniambia hivi kwa sababu akaniambia watoto wanahitaji mapenzi yako sana. Siwezi kuwa mwanaume mjinga nikakufukuza, bado watoto wanahitaji mapenzi ya mama. Lakini nayo wanayakosa. Sasa ukijisikia kuwaona wanao unakuja. Maisha yamekuwa hivyo. Nasema ndio maisha yamekuwa hivyo. Siogopi tena kitu. Najiona niko sahihi. Mume wangu amenyosha mikono. Mdogo wangu yule wa kambo ameniambia kitu. Akaniambia dada unakosea sana. Sasa nikamwambia ni wewe mpuuzi mmoja unaniambia nakosea kwenye nyumba yangu. Nafumba macho hutatoka. Toka humu ndani. Nasema nilimfukuza kama mbwa. Mume wangu akaniambia ukitaka nikupige nikumalize. Mtoe huyu dada. Mfukuze. Nasema nikamwambia mume wangu kwa nini unamtetea? Una mahusiano na huyu mdogo wangu. Unamtaka. Nasema nakumbuka siku mume wangu alinipa kibano kweli kweli. Alinipiga kweli kweli. Nasema niliondoka nyumbani ndani ya miezi miwili. Mamangu hawasiliani na mimi. Hakuna mtu anayeongea na mimi. Nasema mdogo wangu alikuwa anaumia sana, yule wa kambo. Nakumbuka kuna siku alinitafuta akaniambia, dada, mimi siwezi kukaa pale tena. Mimi kwa heshima yako naomba niondoke kwa sababu kitatokea chochote utanihisi vibaya. Nasema mimi nikamwambia kumbe bado hujaondoka.
Nasubiri utoke ili mimi nije. Nasema nimemaliza kuongea na mdogo wangu huyu wa kambo. Nakumbuka amepita masaa kama 4 au 5. Mama yangu alinipigia simu. Akaniambia mdogo wako hatotoka pale kabisa. Unajua watoto wako wanalelewa na nani? Unajua ni nani anawahudumia watoto wako? Watoto wako wanahudumiwa na yule mdogo wako. Sasa mimi kama mama, yule hatotoka pale. Na usije ukanilaumu chochote, usije ukamlaumu mtoto wa watu kwa chochote. Umekuwa mjinga sana. Nasema ninashika pesa. Nimekuwa ni muhuni wa kutupa. Lakini pia kama ni kuvaa, kama ni kupendeza, kama ni kuishi, kama ni kubadilisha hoteli, kama ni viwanja, kama ni nini, utaniambia nini? Nasema mambo ndo kwangu kumekucha. Hivi unajua nimebadilika. Nimebadilika kweli kweli. Nasema kuna picha unaweza kupata nafasi ya kunitazama hapo Instagram ambayo ndio nimeiweka. Hii ni kumbukizi ya picha yangu nikiwa kwenye haya mambo. Unaweza kupata nafasi ya kuiona ukiingia tu Instagram ukiandika neno MC Kijumbe Brand. Hivyo tu. Kuna picha hapo ya Nasma, unaweza ukapata nafasi ya kuitizama. Nasema hayo mapigo unayoyaona hapo ndio mapigo yangu mimi. Yaani na bado, yani nimekuwa ni binti ambaye mtu anaponiambia mimi ni mzuri, oh, karibu kila kitu. Mzuri alafu nimeolewa, haitakiwi. Unakuwaje mzuri alafu wewe unasema una mume? Nasema taratibu niliiua hiyo kwamba mimi mtu anaponikuta nipo hivi, yes, kikazi kazi kazi kazi. Na biashara pesa kweli kweli ipo. Nasema nilikuwa na starehe tu na kufanya mambo machache. Ndio. Magari nabadilisha, maisha mazuri yenye gharama kubwa. Nasma anasema siku zikasonga, nyakati zikasonga mbele. Nakumbuka siku moja mdogo wangu ananipigia simu. Kama ndugu zangu wote wameongea, mdogo wangu hii siku akanipigia simu. Akaniambia, dada, naona nifanye amani ya moyo wako. Nikamwambia unataka kuniambia nini? Mdogo wangu akaniambia kitu. Akaniambia sipo nyumbani na watoto wako sijawaacha vibaya. Naamini shemeji anawapambania vizuri. Hapo nilipofika dada, na mimi naanza kufanya shughuli zangu. Kwa heshima yako nimevumilia sana maneno yako, korofi wako, mimi nimeshindwa. Nachoweza kukwambia watoto nimewaacha vizuri, lakini ni vizuri ukawatafutia wasimamizi mwingine. Mimi nimeenda kufanya shughuli zangu bwana dada kabisa, na duka lako nimelikabidhi kwa shemeji kila kitu. Siwezi kuendelea kuwa pale. Naona nitapitia mitihani mingi sana. Nasema huyu binti alivyoongea nikamwambia kuna shida. Na mimi ndo nitarudi nyumbani kwangu sasa. Nasema naikumbuka siku moja. Hii siku naikumbuka sana. Pengine ndo siku ambayo ilinifanya mimi nijue nipo wapi na nini ninafanya na nipo njia gani. Nasma anasema naikumbuka siku hii nilipigiwa simu na ndugu yangu. Akaniambia kitu. Akaniambia, Nasma, kuna jambo ambalo lipo tofauti ambalo natamani ulifanye mapema sana. Mama yako anaumwa sana. Na ndugu zako upande wa mama yako kule, yani kule alikuolewa mama yangu, yani watoto wa mama sasa wale ndio wanampambania mama. Na kwa namna moja ama nyingine ningetakiwa nishirikiane nao. Maana yule ni mama yangu na nimebakiwa naye tu. Mama. Nasma anasema kama ni bibi alishaongea kweli, hakuna mtu ninayemsikiliza. Na Kikubwa mama kinachomtesa zaidi, watu wengi wamesema mama amepata msongo wa mawazo, na mimi ndo chanzo. Mama amesema hakutegemea ningekuja kuwa hivi. Nasema nikamwambia watu sawa, nitaenda kumwangalia mama yangu. Nasema nikipanga kwenda kumsalimia mama mambo yanakuwa ni mengi kwelikweli. Naikumbuka safari yangu hii. Nasema naelekea, yaani ndo natua katika moja ya taifa. Nimetoka Tanzania sasa nimefika huku natua mambo ya kibiashara hizi. Nasema nimefika tu. Nakumbuka mtoto wa mama mmoja, yani wale ndugu zangu wale ambao kule mama alikoolewa. Sasa mmoja alinipigia, alinitafuta kupitia WhatsApp video call, akaniambia uko wapi? Sasa kwa sababu huku majira yanapishana, nikamwambia mbona hapo pamefungwa hilo turubai, kuna nini? Nasema huyu ndugu yangu akaniambia, ninavyokueleza mama amefariki dunia. Na hapa tumeanza kuweka mipango, tumeanza kufanya kinachoendelea hapa, na tunachokizungumza hapa ni kwamba tunatamani kujua wewe unakuja lini, kwa sababu tumeona tukutafute, tumesikia upo nje, unarudi lini? Mama kuna ujumbe ameuacha. Nasma anasema niliwaambia mimi nafika, lakini mnachoniambia mimi hata sikiamini. Mama yangu amefariki. Wakaniambia dada, mama amefariki na tumeshawasilisha taarifa kwa shemeji. Shemeji ndo akatuambia huko nje, na tukamweleza utaratibu, akasema tukutafute wewe. Nasema nikamwambia sawa, lakini mengine hayawahusu. Wakaniambia sisi hatutaki kuingilia maisha yako na familia yako, ila tumekupa taarifa na tunathamini uwepo wako, wewe ni ndugu yetu, lakini kuna ujumbe ambao mama ameuacha kwako, huo ndio wa msingi upate. Nasema nikamwambia upigeni picha mnitumie. Wakaniambia Nasma, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Sasa kama mtu kafa, kaacha ujumbe, mnaanza kunieleza kwamba kuna ujumbe wangu mimi nifike, nyie endeleeni na kila kitu, mimi nitakuja huko, ama kama vipi ujumbe mnitumie. Sasa ni nini hapa ambacho hamjakielewa? Huyu ndugu akaniambia Nasma, nakuita tena, ni wewe dada Nasma. Watu wakakata simu. Nasema mimi niko huku na shughuli zangu, niliendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kibinadamu mambo nilikuwa naona moyo unakuwa mzito, unakuwa mgumu sana. Yaani naona kama mambo hayaendi. Nakumbuka hata kilicho nileta huku sikukifanya katika ule ubora wake. Yaani mimi naita ubora wake. Yaani kwa namna ya kwamba sikukifanya inavyotakiwa. Na nilipopewa taarifa hizi, mabosi zangu waliniambia usifanye chochote. Hizi kazi huwa haziendi hivyo. Utafia jela haraka sana. Yaani mambo lolote yanaweza kukutokea. Hutakiwi kufanya kazi hivyo. Tulia huko huko mpaka hali yako, kichwa chako kikae sawa. Nasma anasema, nikamwambia kuna shida. Sina mtu anaweza kuongea kitu nikamsikia. Nasema kweli. Nilikaa huku kwa muda kama wa mwezi mmoja. Yaani ni kama vile sijafiwa. Yaani mambo yanaendelea. Nasema kuna sehemu utaweza kuingia zikakubadilisha dira kabisa ya maisha. Yaani mimi, yani watu wanaonifahamu, watu wote wa karibu, wanavyoona matukio yangu, wanavyoona picha zangu, wanavyoona namna ambavyo naishi sasa hivi, watu wananicomment vibaya sana. Wananishangaa. Nimekuja kuweje? Ni mtu wa namna gani? Mimi ni nani? Kwani maisha yanapeleka hivi? Inawachanganya watu wengi sana na kuwashangaza pia. Nasema Lakini maisha yamekuwa hivi, na mimi naona kwangu kama nina usahihi wa namna ambavyo ninaishi. Nasema siku zikasonga, mwezi wa pili nipo huku. Nasema nakumbuka siku hii hao tuliniambia sasa umesema tukutumie, tumepiga picha, tumekutumia. Nasema nimefungua tu mtandao, nimeingia, maelezo na kukutana nayo, wamepiga picha kule, wamenitumia. Oh, nasema niliyoyakuta mama aliyoyaandika. Nasema niliumia sana. Sitakanisahau katika maisha yangu. Nasema mama aliandika kitu. Mama aliniambia kuanzia sasa hivi mimi hanitambui na maisha yangu yote yatakuwa ni ya mateso na kufa kwangu kutakuwa ni kwa mateso pia. Machache tu mama ameandika haya. Nasema kweli hapa akili yangu ilirudi. Nilishtuka sana. Nasema nikatamani pengine haya maneno ningeyapata mapema. Ujumbe ningeupata mapema. Ningetafuta namna kwenda kumuomba mamangu msamaha. Nasema ilinichanganya zaidi. Nasema sikutaka chochote. Niliona kabisa hapa kila kitu kimeniharibikia. Sasa hivi nasema kwa sababu nimekuwa mzoefu wa haya mambo. Nasema niliamua kabisa nifanye mchakato wangu mwingine. Nasema nitafuta mawasiliano mengine. Nikarudi Tanzania, nikatafuta line nyingine. Nasema nikajikataa kwa hawa watu. Sasa nasema kwa sababu trip hii ambayo nilienda sikuwa na jukumu lolote. Si mzigo wa mtu useme nimechukua ama nimekimbia na cha mtu. Nasema niliwaandikia tu ujumbe. Siko tayari kuendelea kufanya hizi kazi tena. Nasema nilichanganyikiwa sana. Nimefika Tanzania, kuna sehemu ambayo nikafikia. Sasa hivi ninapofikia ama napoishi hakuna mtu anayejua. Yaani hata mume wangu, yaani hata mimi sijui mume wangu anaishi vipi, watoto wangu wako vipi, sijui. Nasema baada ya kutuliza kichwa nilipata nafasi ya kumtafuta mume wangu. Nilimpigia simu nikamwambia upo wapi? Nasema mume wangu aliniambia kitu. Aliniambia nipo kwenye jambo mara moja, nitakupigia. Nasema nimetulia. Naikumbuka siku hii. Kumbe siku ambayo namtafuta mume wangu. Siku namtafuta mume wangu. Kumbe ndo siku ambayo mume wangu anafunga ndoa. Unajua hiki kitu kilinichanganya akili. Nasema niko hapa, napata picha tu. Natumiwa picha na wale wapambe sasa, watu. Nasema nilipomtazama kwenye picha mwanamke anayeolewa hapa. Nasema nilimuona ni yule mdogo wangu. Yaani mdogo wangu kabisa, yule mtoto wa mama wa kambo ndo anaolewa. Oh, nasema niliumia sana. Yaani niliumia sana. Nilimtafuta huyu binti. Nikamwambia kitu ambacho umenifanyia sitaka nikusahau. Nasema huyu binti yani hakupokea simu, ni ujumbe nimeituma kwenye simu yake. Nasema haukujibiwa na mume wangu wala hakunirudia tena. Nasema kweli nilipata hasira sana. Kwa hiyo nasema nilipatwa na hasira sana. Mimi upesi sana nilifika nyumbani. Na nasema nilichokuwa nimekidhamiria ni kwamba kwenda kuwateketeza. Nilikuwa nimebeba silaha. Nasema nilifika nyumbani siku naikumbuka sana. Nasma anasema nimefika nyumbani, nimefika hapa getini, nikaingia ndani. Nasema nimekuta viatu kweli vipo nje, Nikaingia ndani pia sebuleni. Nasema nimefika hapa. Nikapiga simu, yani nikapigia simu mume wangu. Hizi ni kama siku 3, siku 4 zimepita. Nasema mume wangu amepokea simu. Ananiambia uko wapi? Nasema nikamwambia niko hapa kwangu. Wewe uko wapi? Upo wapi na huyo kicheche wako? Nasema mume wangu akaniambia usimuite kicheche. Anastahili kuwa mke. Ni mwanamke anayempenda sana. Ni mwanamke anayejua wajibu wake. Ni mwanamke mwenye sifa ya kuitwa mke. Sina haja kuongea nawe mengi kwa sababu nakusikia upo hapa ndani. Nakuja hapo sebuleni. Nasma anasema, nikasema huyu mwanaume atakaposogea hapa basi na nitafyatua hizi risasi nimwagie ubongo kabisa. Nina hasira kweli kweli. Yaani hasira inawaka moto. Nasma anasema wakati niko hapa, aliyetangulia kutoka ni mtoto na mimi nilikuwa nishashika silaha. Tunataka nifyatue. Nasema nilimkimbilia mwanangu. Sasa nasema wakati namkimbilia mwanangu, mume wangu aliona kile ambacho nilikuwa nimekishika. Nasema mume wangu alikimbilia upesi kuchukua silaha. Akaniambia unataka kuniua? Unataka kutuua? Nasema wewe unataka kutuua sisi? Nasema mume wangu aliniambia kitu. Ananiambia nakukabidhi hii silaha uniue. Lakini elewa kwamba utakaponiua mimi, hakuna mwanaume zoba atakayeweza kubali kulea mtoto ambaye sio wa kwake. Na kueleza ukweli, hakuna rangi utakayoacha kuiona. Mama yako aliacha ujumbe, kufa kwako kutakuwa ni kwa tabu sana. Ujumbe wa mama yako uliniambia, ulinipa ishara kabisa, nikajua hata mimi kizazi changu kitakuwa cha tabu sana nikiendelea kuwa na wewe. Maamuzi ya kuoa nimeona nijikatae kwako. Hauna sifa kwa mke wangu tena. Na kueleza ukweli, Nasma. Nachokueleza kingine, sijui utaanzia wapi. Sijui utaenda kumuomba msamaha nani. Lakini nikueleza tu ukweli, nimemuoa mdogo wako. Ni mwanamke ambaye alikuwa ananijali sana. Kipindi ambacho wewe upo na biashara zako za madawa, ndio kipindi ambacho huyu mwanamke alikuwa ananionyesha upendo wa dhati. Na ni mwanamke ambaye alikuwa analea mtoto ambaye si wa kwangu na mtoto wa kwangu. Wa kumshukuru sana. Ulitaka aondoke hapa nyumbani? Aliondoka. Lakini mimi ndo nilimtafuta huko huko mbali alipo. Mwanamke anayetambua wajibu wake. Wewe uliona hauko na mwanaume sahihi. Sijui usomi wako uko wapi sasa. Sijui heshima yako iko wapi sasa. Kweli unashindwa na hata huyu binti ambaye hajasoma kama wewe. Alikuwa anakushauri vitu vya msingi. Hajawahi kukueleza swala zima la kukupenda juu ya upendo wangu kwako. Niue. Unataka kuniua, niue. Niue mtoto wako ateseke, ambaye hata baba wa huyu mtoto sidhani hata kama anajua mtoto wake anaishi vipi. Na wote wanajua mimi ni baba. Lakini mimi nahesabu na mtoto mmoja na wewe. Lakini kwa namna ambavyo Mungu anipungukii, mimi nasema na watoto wawili na wewe. Wa mwenzangu ambaye umemzaa ndani ya ndoa. Unataka kuniambia nini tena hapo Nasma? Unataka kuniambia nini ikiwa umemuua mama yako kwa matatizo? Mamako alikuwa ni mama hana shida yoyote. Umemuua wewe. Mama alikuwa anakuwaza sana. Mama akapata msongo wa mawazo, mama akaondoka. Bibi yako na habari anaumwa sana. Shaenda Moshi. Una taarifa zozote kuhusu bibi yako?
Unataka kuniua mimi? Nasema maneno ya mume wangu yalinifanya nikapiga magoti. Natembea na magoti, mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia nitakachoweza kukusaidia, wewe ni mtu mwenye pesa, umeshaingia kwenye biashara, una vitu vyako vingi, unataka nini kwangu? Hicho tu nikisikia kutoka kwako. Unataka nini? Nyumba? Nimesikia umejenga nyumba huko. Nasema ni kweli. Kama ni nyumba mimi nimejenga. Kama ni magari ya kifahari na magari mawili yote ya bei. Na naishi maisha fulani ambayo si maisha ya kuchungwa, lakini maisha ambayo ya maumivu sana. Sina amani ndani ya moyo wangu. Nasema mtu akaniambia kitu. Huyu ni mume wangu, akaniambia mimi sijakupa talaka, lakini niseme ukweli. Niseme ukweli. Ndoa ambayo nimefunga na mdogo wako tumefunga bomani. Lakini ninachotaka mimi nifanye, nataka nipeleke kidini. Naomba unipe ridhaa. Mimi nikupe talaka, nimuoe huyu mwanamke. Nasema nikamwambia hivi unaongea upuuzi gani? Hivi ni mwanamke gani anaweza kukubali huo upuuzi? Hakuna mtu anayekosea kwani? Watu hapo wanakosea. Nimesikia umefunga ndoa. Nilitaka nijue hata hiyo ndoa umefungaje. Mimi bado hujanipa talaka yangu. Nasema nikamwambia mambo yanawezekana. Naweza nikafunga ndoa akawa mke wa pili. Lakini nimeona pia nisifanye hivyo. Pamoja na kwamba dini inaruhusu, nisifanye hivyo kwa sababu sitaki wewe uwe mke wa kwanza. Nachotaka mimi ni wewe nikupe talaka. Siwezi mimi kuendelea kuwa na wewe tena. Nasema mtu yule aliniambia kitu. Ananiambia najua unachokitaka kwangu mimi sijui, ni muda sana. Uko na watu gani? Maisha yako yameshakuweje? Sasa hivi maradhi ni mengi. Haitawezekana Nasma. Ila watoto utaniachia. Watoto nimewafikisha pazuri sana. Nasma anasema nilimwambia katika yote, naomba niongee na huyu mwanamke, naomba niongee na mdogo wangu. Nasma anasema mdogo wangu alitoka ndani, nikamwambia kitu. Nikamwambia huyu ni mwanaume nampenda sana, lakini siwezi kukuachia huyu mwanaume, tutapambana. Nasema nilimwambia tutapambana. Nilimwambia huyu mwanamke, na alikuwa ni mjamzito. Nasema mdogo wangu ananiambia, dada, nikwambie kitu, usifanye chochote kibaya. Kwa sababu akaniambia sio kwa sababu ulishindwa kukataa, ulishindwa kujua huyu ni shemeji yako, ulishindwa mambo yote nayo kueleza, kumbe ulikuwa unasikitika uongo eti ananipenda, kumbe unamnyemelea mume wangu. Tutapambana. Hivi nyinyi hamjui kama mimi sasa hivi nimekuwa mafia? Wewe. Nasema nikamnyoshia kidole mume wangu nikamwambia, wewe wakunichanganya mimi na mdogo wangu, huku chini lazima utatangulia, alafu mimi nitafuata. Nasma anasema mume wangu akaniambia, wewe kama unaniua wewe niue, lakini watoto wako watapata tabu sana. Huwezi kujua nimemtengenezea maisha kivipi huyu mwenzako, sio mjinga. Nasma anasema kweli niliondoka hapa kwa hasira sana. Sikukaa muda mrefu bibi yangu akafariki dunia. Nasma anasema tukaja Kibosho kuzika. Ndio. Nasma anasema nikarudi sasa Dar es Salaam.
Nasema narudi Dar es Salaam, nimekaa kama miezi miwili. Mume wangu, yani yule mwanaume wangu alinitafuta, akaniambia kitu. Akaniambia nimekutafuta, natamani nikueleze kitu. Sina kitu ambacho kwangu unakipata, utakipata kikubwa, lakini hebu niambie unataka nini kwenye maisha yangu. Nasema nikamwambia kwa nini unasema hivi? Nasema unajua mimi nilipofika Dar es Salaam baada ya kumaliza mazishi, kuna watu nilikuwa nishaanza kuwapanga. Lengo ni kunifanyia kazi yangu, wamdhuru huyu mume wangu ili tukose wote. Sasa nasema kuna namna ambavyo mume wangu amepata taarifa, sijui. Nasema mume wangu aliniambia kitu, unachotaka kukifanya unaweza kukifanya muda wote, kwa sababu hata sijui nikitoka hapa nini kitanikuta, lakini nakueleza ukweli, utateseka mpaka siku ya kufa kwako. Nasema maneno makali huyu mwanaume alinitamkia, akaondoka. Haya anatueleza rafiki anaitwa Nasma katika safari ya maisha yake. Oh, nikitazama time yangu imekimbia kwelikweli. Leo ni weekend, naamini Ijumaa hii kuna sehemu hupo na unasikiliza vizuri sana maisha ya rafiki yetu anaitwa Nasma, lakini pia unasikiliza Kile FM 87.5 hapo ulipo. Na mimi natamani kufahamu vitu vingi wakati Nasma akiwa anakamilisha simulizi ya maisha yake. Nasma amekuwa mtu mbaya sana. Yes, lakini naamini Jumatatu tutapata picha rasmi zaidi Nasma anakamilisha vipi na anatupeleka wapi. Lakini ni simulizi ambayo naamini unajifunza mengi zaidi unapoenda kuisikiliza zaidi. Na mimi natamani kumuona Nasma, basi na mimi siku ya Jumatatu nitakuja kusoma maoni yako. Naamini weekend ndefu ndefu kidogo. Tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili. Basi katika siku hizi zote unaweza ukatembelea ukiwa na bando lako hapo, basi ukaingia Instagram ukaandika tu neno MC Kijumbe Brand, andika tu hivyo neno MC Kijumbe Brand Instagram, hapo utasearch hapo, utanikuta hapo, utanifollow hapo na utamuona Nasma. Kumbuka sasa, katika siku zote hizi ama weekend yako unaweza ukaendelea kufurahia weekend yako, ukaendelea kutoa maoni yako pia na kumtazama Nasma pia kupitia pale mjini Instagram. Yes, kwa leo naomba nikwame hapa. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, naomba nikutakie.